Hi, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu, na siku ya leo nimekuja na kitu kipya. Nataka niwafundishe jinsi ya kutengeneza scrub ya uso. Scrub ambayo itakufanya ngozi yako kuwa soft na kung'aa. Vitu nitakavyotumia, nitatumia unga wa mahindi na nyanya. So let's get started. Vitu nitakavyotumia, nitatumia unga wa mahindi na nyanya iliyoiva vizuri. Kitu nitakachokifanya, hii nyanya unatakiwa uiblend. Unaweza ukablend na blender au ukatumia kikunio cha nyanya ukaisaga nyanya yako, maana hatutaki nyanya nzima, tunayotaka ni ile juisi ya nyanya. So nitaisaga hii nyanya yangu, alafu niwaoneshe jinsi gani tunachanganya huo unga wa mahindi na nyanya. Baada ya kuisaga nyanya yangu, hii ndio nyanya iliyosagwa, unaweza ukaiona iko vizuri. Nimetumia tu kikunio cha nyanya, vile vile unaweza ukatumia blender. Utahitaji pia kijiko kwa ajili ya kupimia vitu. Na kwenye huu mchanganyiko nyanya inatakiwa kuwa nyingi, unga sio mwingi sana. So nitatumia vijiko vitatu vya unga wa mahindi. Kijiko cha kwanza, kijiko cha pili, kijiko cha tatu. Imekuwa nusu, nitaongeza kidogo. Kwa hiyo vijiko vitatu vya unga wa mahindi, alafu nyanya nitatumia vijiko vitano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Baada ya hapo nitachanganya huo mchanganyiko wangu wa unga wa mahindi. Kama ngozi yako ina asili ya mafuta, unaweza ukaongeza limao, juisi ya limao kijiko kimoja, au apple cider vinegar kijiko kimoja. Kama vile vile ngozi yako ni kavu, kitu kingine ambacho unaweza ukaongeza ni asali. Unaweza ukaongezea asali kidogo. Nitaongeza nyanya kidogo kama vijiko viwili vya nyanya, then nitachanganya tena. Hakikisha mchanganyiko wako wa unga na nyanya umeshikana vizuri. Baada ya kuwa nimechanganya hivi, inatakiwa ni uchemshe mchanganyiko huu ili upate joto kidogo, uwe wa uvuguvugu unapoupaka usoni, uwe wa uvuguvugu, sio hivi ukiwa wa baridi. So nitalinda kuchemsha maji, alafu nitatupia huu mchanganyiko kwa juu juu ya maji ili usaidie kuchemka, kupata joto. Sio kuchemsha kabisa jikoni, ila naweka maji ile double boiler inayo kama nililofanya kwenye kuyeyusha mafuta ile niliyokuwa natengeneza mafuta ya ngozi yenye nini ile ngozi iliyoharibika na jua. Nitawaonesha jinsi ya kunanile ya kudouble boiler huu mchanganyiko. So twende jikoni. Baada ya maji kuwa yamepata joto kama hivyo, nitachukua huu mchanganyiko wangu alafu niuweke hivyo. Nitauacha mpaka upate joto, then nitakuja kuipua. Baada ya kuipua, hivi ndivyo jinsi utakavyokuwa unaonekana. Tena kupaka usoni, niwaoneshe ni jinsi gani unaupaka. Nitaanza kupaka mchanganyiko wangu.
Nitakaa kwa muda kama dakika 15 hadi 20 hadi uso wangu ukauke, na ukishakauka nitakuja kuonesha ni jinsi gani uso wangu unaonekana. Na ukikauka utakuwa tight kutokana na kuwa mchanganyiko tuliuchemsha ukawa wa uvuguvugu, yaani uso utahisi unavuta. Hii itakusaidia kukaza misuli ya ngozi, kuua chunusi, maana unga wa mahindi ni starch, inanyonya mafuta. So nitasubiri kwa muda kama wa dakika 15 hadi 20, then nitanawa na maji ya uvuguvugu. Nirudi kuonesha ni jinsi gani uso wangu unavyoonekana. Hivi ndivyo jinsi uso wangu unavyoonekana baada ya kuwa nimeuosha. Unaweza ukaona uko tofauti, unang'aa tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Kwa video nyingine, kama unataka kuona video zangu zaidi, unaweza usisahau tu kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Ninawapenda sana. Bye.